Asante sana Raymond kutoka hapo studio. Kubwa ni kwamba kiwanda sasa kimezindua msimu rasmi, ambapo mara nyingi imezoeleka kwamba ifikapo mosi Juni kiwanda huanza msimu mpya, lakini kutokana na kadhia mbalimbali ambazo kwa zimetokea safari hii pamoja na kuombwa na serikali, wameamua kama kiwanda kuanza mapema zaidi, ambapo hata mwaka jana baada ya mambo mbalimbali kutokea hususan mvua kuwa nyingi, malengo ya kiwanda ilikuwa ni kuzalisha tani 129,000, lakini walizalisha tani 104,000 peke yake. Kwa hivyo pakawa na gap la tani 25,000. Kwa hivyo kwa sasa wamejizatiti na kuhakikisha kwamba kiwanda kitakuwa vizuri na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinategemewa kutengenezwa pamoja na gonjwa hili la corona kuwepo na kushindwa kuleta mafundi, lakini wamefanya kwa kutumia teknolojia. Lakini tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha sukari hapo, Balozi Amin Mpungwe, ambaye anafafanua kuhusiana na mkakati wa kiwanda kwa msimu huu mpya kwa sasa hivi.
Huu ni kusaga takriban tani 1,328,445 za miwa. Kati ya hizo tani 600,000 zinatarajiwa kutoka kwa wakulima wadogo wadogo wa bonde la Kilombero, tani 600,000, karibu ya nusu. Matarajio ni kuzalisha tani 127,000 za sukari kwa msimu huu. Ni matarajio yetu kuwa hadi kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa tano tutakuwa tumezalisha tani za haraka haraka tani 2,000 ili ziingie kwenye soko.
Naam, huyo ni Balozi Mpungwe. Mayungu, pamoja na haya ambao wamebainisha, matarajio yao ni kwamba bidhaa hii sasa wanaoizalisha haraka kwa ajili ya kukidhi mahitaji yaliyopo, wanatarajia inaweza ikawa sokoni kuanzia lini?
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kiwanda alisema kwamba kwa sasa watajitahidi mpaka mwisho wa mwezi wa sita pawe na tani 2,000 za haraka kwa ajili ya kuendelea kupunguza gepo ambayo lipo, lakini kutokana na hilo pia walikuwa wamepewa nafasi ya tani 10,000 na tayari walikuwa wameshaingiza tani 6,000. Kwa hiyo bado kuna tani ambazo kama ni 4,000 na ambazo na zenyewe zitaingia, na hivyo kama serikali ambavyo imekuwa ikisema kwamba tatizo la sukari litaondoka kabisa.
Asante sana Mayungu kutoka Morogoro juu ya mpango huo wa kiwanda cha sukari cha Kilombero.